Na kukumbusha, ukiona mtu amekufata akakuoa binti yangu, ujue kuna kitu kimemvuta kwako. Hata kama wewe sio mzuri wa sura kama wengine au ni mzuri wa sura, lakini mtu anapoamua kukuoa ujue ameona kitu kwako. Mwanaume hata akiwa mpumbavu na mjinga kiasi gani, lakini bado anahitaji kuoa mwanamke mwenye hekima za Abigaili, mwenye tabia njema na asiye na mambo mengi. Lakini tatizo linaanzia kwetu. Narudia tena, tatizo linaanzia kwetu. Linaanzaje? Ukiolewa unabadilika. Ukiolewa unataka kuiga lifestyle ya mumeo. Ukizani kwamba unamfurahisha, kumbe ndo unajipunguzia CV ile ya kwanza. Imagine alikuwa ukiwa hunywi hata waini. Lakini wewe kwa sababu unamuona yeye anakunywa unataka ukashinde naye baa. Jiulize, wakati anakuja kwako hakuwaona wanawake wanaoshinda baa? Ukijua hilo utatulia kwako. Ulikuwa sio mtu wa vigodoro disco na ulikuwa mtulivu. Amekuoa, unamuona ana marafiki wa kike wapenda vigodoro, unahisi utaibiwa, unaanza kujifunza. Jiulize, je, hakuwaona hao wa vigodoro na singeli? Okay, alikuoa kwa sababu ulikuwa ukipita mara kwa mara umebeba Biblia kuelekea kanisani. Mara zote anakuona mwenye tabia za kiungu. Haya alivyokuoa tu. Ibada zimekata. Maombi hakuna. Unataka ukae naye kwenye TV masaa 24. Unataka kila anapokuwepo uwepo. Sikia, unapoteza kibali ndani yake. Ataanza kukuona kama wale tu aliowaacha. Vipi kuhusu mavazi? Alikupenda na mavazi yako hayo hayo. Sasa wewe umeolewa, unaanza kuvaa mavazi ambayo hakuwahi kukuona nayo. Mwanangu, mume utamkosa. Kumbuka aliwaona hao wote lakini akakuchagua wewe. Usitoke hapo, utapoteza ndoa. Utapoteza moyo wa mumeo. Ni hivyo tu, ukiolewa usibadilike.